Mwana Mungu aliye hai. Mafundi mitambo tulieni, mnitulizie vyombo sawa sawa, mkae vizuri, mnisikilize mchana leo. Mungu anataka kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo, na hatutotoka kama tulivyoingia kwa damu ya mwana kondoo. Mungu yuko mahali hapa, ana haja na anataka atusaidie kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana sasa. Kama una amani, uko vizuri na umekaa na ukatulia, piga makofi mbele za Bwana namna hiyo. Leo ni siku ya ajabu sana. Kabla ya leo, Baba alitangaza akasema, tunakokwenda ni kuzuri sana. Amen. Tunakokwenda kuna mafanikio, tunakokwenda kuna chakula, tunakokwenda kuna kuongezeka. Kama unaamini hayo, mchapie Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaona wingu la watu linakuja mahali hapa. Tujipange jinsi ya kuwahudumia watu katika jina la Yesu Kristo. Ninaona miujiza ya kimungu inakwenda kutendeka. Tujipange kwa ajili ya kuhudumia watu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu anatuletea wingu la watu ambao hapa hapatotosha. Tutasogea, tutakwenda zaidi na unavyofikiria wewe katika akili za kibinadamu kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Kama una amani, tupungiane mkono namna hii. Hebu muulize jirani yako, Mungu anahitaji nini kwako? Mungu anahitaji nini kwako? Muulize vizuri ukiwa unatabasamu. Yule mwenye kuandika andike hivyo, Mungu anahitaji nini kwangu? Amen. Amen. Hapo ndipo shetani amewashikia watu wa Mungu. Hawajui Mungu anahitaji nini kwenye maisha yao. Amen. Ninapoanza utanielewa, naanza taratibu ili nielewe vizuri. Baadaye tukija tukimchakaza shetani, atulia, nyamaze kimya, aachie kazi zetu, aachie biashara yetu, aachie watoto wetu, aachie kanisa letu, aachie huduma yetu, na tusonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuongezeka kwa damu ya mwana kondoo. Wewe tulia tu, watu wanakuja baadaye. Tumeanza kama mchicha, lakini baadaye tunaenda kuwa kama mbuyu katika jina la Yesu. Tulianza ni wachache, baadaye tunaenda kuongezeka katika jina la Yesu. Wewe usishangae, shika nafasi yako sawasawa. Tunakokwenda kuna nafasi yako hiyo. Ukileta mchezo, Mungu analeta watu watashika nafasi yako. Lakini mimi nasema ninakaza mwendo kwenye nafasi yangu, hakuna atakayeshika katika jina la Yesu. Nimeanza wakati tumepanga, sasa siwezi kukubali nafasi yangu ichukuliwe na mtu mwingine. Simama sawasawa kwa damu ya mwana kondoo. Wanakwaya mtulie, kuna waimbaji wakubwa Mungu anaenda kuachilia waje mahali hapa. Ukishangaa shauri yako, tutakuona huko huko, lakini sisi tunasonga mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu mchana wa leo, Mungu anahitaji nini kwako? Amen. Je, anahitaji chakula unachokula? Anahitaji watoto ulionao? Anahitaji mavazi yako? Anahitaji fedha? Mungu anahitaji nini kwenye maisha yako? Ndio mchana leo tunataka tuzungumze, Mungu anahitaji nini kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shetani amekamata watu kabisa. Ikifikia wakati wa Mungu anataka kuongea na watu wake, shetani anakwambia wewe nyamaza tu. Ikifikia wakati Mungu anataka kuachilia uponyaji, shetani anakwambia wewe tulia tu, ni zamu yao hao. Mimi nakwambia leo usikubali katika jina la Yesu. Tunakwenda kumnyambulisha shetani, tunamnyang'anya kila alichokuwa ameteka na tunakuwa huru katika damu ya Bwana. Hebu mtukuze Bwana kwa makofi mazito. Unajua, sikiliza nikwambie, shetani alikuwepo mbinguni, na kabla ya kuwa shetani alikuwa anaitwa Lusifa. Kwa hiyo anaishi mbinguni, alikuwa anaishi mbinguni. Mbingu anaijua vizuri kuliko wewe uliyevaa mwili wa damu na nyama. Shetani anajua mbingu ilivyo na anajua Mungu anahitaji nini kwenye maisha ya mwanadamu. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha kwa dakika chache lakini zenye ushindi mkubwa. Amen. Utatoka umefaidika katika jina la Yesu Kristo. Shetani anajua kabisa kwamba sisi tuko duniani, Mungu anahitaji nini kwetu.
Kusifu na kuabudu kwa kuwa wewe umeniumba mimi ni kwa mfano wako, wewe ni Mungu kwangu, hakuna mwingine. Kabla mimi kuwapo ulinijua toka zamani. Utaona mbingu inafunguka na Mungu anaachilia malaika wake wanaanza kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana sasa kwa makofi mazito ya shangwe na vigelegele tunapokwenda kuzuri. Hebu msikize vizuri. Siku hizi wiki tatu nikawaambia wanakwaya, jipangeni, tunaanza kwenda tofauti. Ukifanya vibaya tutakuona kwamba umefanya vibaya. Amen. Ukiimba vibaya tutaona uliimba vibaya. Amen. Haleluya. Hatuhitaji mchezo. Huwezi ukajua Mungu anapanga nini juu yetu. Huwezi jua Mungu anataka kuhubiri kwa njia gani. Mungu anasubiria na ana wakati wake. Akianza kuteremsha, sisi wenyewe tutaanza kukodoa macho katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Usishangae, ndio tumeanza hivyo, ndio tumeanza. Nakwambia Dar es Salaam watatuona katika jina la Yesu. Nakwambia Arusha watatuona katika jina la Yesu. Hatuna haja ya kuwapelekea midomo. Mawasiliano na CD zitawakuta huko huko. Muone kwamba Kigoma tumeanza sasa, tumeanza sasa. Kama ni gari tayari limewasha sasa, tumewasha tayari, tunaanza kusogea, tunaanza kuondoka, tunaanza kwenda hivyo. Shauri yake atakayesubaa, ukisubaa nitakuacha mimi, shauri yako na kwenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ameketi kwenye sifa. Mungu wetu anasubiria tu tuanze kumsifu, tuanze kumchezea, tuanze kumwimbia, aanze kuteremsha mavitu yake yaliyoko mbinguni. Anasema hawa wanangu mbona wananichelewesha? Mbona hawasifu? Mbona hawaabudu? Anasubiria tu tukianza kumsifu Mungu wetu, mbingu lazima ifunguke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Huyu Mungu aliyoko mahali hapa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, tunapokwenda ni kuzuri kuliko tulikotoka katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nikawa nashangaa inakuweje, inakuweje, inakuweje? Mimi nikaambia watu tulieni. Amen. Siku moja nikamtumia kanani ka video mtu fulani, akaniambia mmeshafika hivyo? Nikamwambia bado. Unapoona hivyo bado.